Kwa wapi wewe mtazamaji wa B5 Sport, huu ndio wakati wako sasa wa kuweza kuungana nami moja kwa moja katika viunga mbalimbali vya michezo, na hiki ndio kijiwe cha michezo ambapo hapa tunaangazia michezo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia tunaangazia mambo kadha wa kadha yanayojiri katika anga nzima ya michezo. Basi ungana nami, lakini kumbuka tu Jumamosi hii pale nchini Uingereza kuna dabi ya London Kaskazini kati ya Arsenal dhidi ya Spurs. Ni bonge la mechi. Sportpesa sasa inakukaribisha wewe mpenzi wa soka kufuatilia mchezo huo pamoja na wachambuzi wakubwa wakubwa hapa nchini na wachezaji wa Yanga na Simba wakiwepo pale Tabata Bima. Zawadi zitatolewa, tiketi pamoja na tisheti kali kali zitatolewa pale. Basi usikose kuwepo pale Tabata Bima siku ya Jumamosi kufuatilia dabi hiyo ya London Kaskazini, umshuhudie mzee Arsene Wenger akitema cheche. Kama nilivyokujuza hapo awali, jina langu ni Hamza Fumo, na moja kwa moja hii leo tunaanzia huko barani Ulaya kwa sababu kuna bonge la tukio ambalo limetokea huko, na ndio maana ikanishawishi mimi niliyekuandalia kipindi hiki cha B5 Sport kuamua kuanzia huko barani Ulaya. Unadhani ni kitu gani hicho kilichonishawishi? Mchezaji tennis raia wa Marekani mwanadada Serena Williams hapo jana siku ya Alhamisi amefanikiwa kufunga ndoa na jamaa mmoja anaitwa Alexis Ohanian huko New Orleans nchini Marekani. Ndoa hiyo ambayo haikuweza kuwa wazi ilihudhuriwa na watu wa karibu wa familia hiyo pamoja na marafiki kama Venus Williams ambaye ni dada wa Serena, Beyonce, Kim Kardashian, Ciara Lalala, Kelly Rowland na wengine wengi. Ikiwa tunasalia huko huko barani Ulaya, sasa tunaelekea pale katika shirikisho la soka Amerika Kusini ambapo tunaelezwa kuwa kufuatia tuhuma za rushwa zinazomkabili mkuu wa zamani wa shirikisho la soka Amerika ya Kusini Nicolas Leoz, jaji mmoja nchini Paraguay ameruhusu upelelezi ufanyike dhidi yake. Leoz anatuhumiwa kupokea rushwa ili kuruhusu Qatar kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Na sasa tunarejea hapa nyumbani, tunajimwaya mwaya katika ardhi ya Tanzania na tunaelekea huko katika kozi ya mchezo wa soka kwa vijana wadogo. Tunazungumzia hapa grassroots. Kozi ya makocha wa mpango wa kuinua vipaji vya vijana wadogo maarufu kama grassroots inaendelea katika uwanja wa Ilulu Lindi. Kozi hiyo inayowalenga vijana wenye umri wa miaka kati ya 6 hadi 12 imefanyika katika shule ya msingi ya Stadium. Na huo ndio mwisho wa B5 Sports. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo 5, Home of Entertainment.